Bana, unaweza ukasema ndoa ya Clatous Chota Chama au Mwamba wa Lusaka na klabu ya Yanga ni kama inaelekea mwisho hivi au inapitia matatizo kibao ambayo wengi walikuwa ni kama wameyazungumzia kwamba Mwamba toka afike kwenye hiyo klabu ni kama hana furaha tofauti na klabu yake ya kwanza aliyokuwa anaitumikia kwa maana ya klabu ya Simba, lakini kwa sasa hivi inaonekana jamaa kama hana furaha hivi na hili limedhihirishwa mara baada ya kuingia kwenye akaunti yake official ya Instagram. Kama unavyoiona hapa juu imekuwa verified na ndo akaunti yake anayoitumia. Amefuta picha zake zote ambazo yeye aliposti akiwa na jezi za klabu yake hiyo ambayo anaitumikia, ambayo ni klabu yake ya Yanga. Lakini ukisoma status yake kwenye dashboard bado inasomeka ni mchezaji wa Yanga na pia ni mchezaji wa Faz Football ambayo ni timu yake ya taifa ya Zambia. Lakini picha huku chini ambazo aliposti akiwa na jezi ya Dar es Salaam Young Africans hazipo. Hizi unazoziona video ambazo yupo na jezi ya Yanga na picha ni zile ambazo amekuwa tagged. Kwa mfano ukiangalia hii ni picha ambayo alikuwa tagged na official account ya klabu yake ambayo walimtag tarehe 15 Februari. Lakini pia ukija kwenye picha nyingine ambayo utaona na jezi ya Yanga bado utaona amekuwa tagged, sio zile ambazo ameziposti yeye. Tukija kwenye hii picha hapa bado alikuwa tagged pia na Dar es Salaam Young Africans ambayo ndo timu yake. Ukishuka chini tena kidogo huku utakutana na picha zingine ambazo pia amekuwa tagged. Kwa mfano hizi hapa, hizi pia alikuwa tagged na official account ya klabu yake, sio yeye ambaye alizipandisha. Lakini pia kuna hii ambayo hii alikuwa tagged na mbunge wa Dodoma. Hapa namzungumzia Anthony Mavunde ambaye pia alimtagi, pia ameiacha hajaifuta kwa sababu hii amekuwa tagged. Lakini picha nyingi ambazo yeye ana jezi ya Yanga amezifuta. Kuna hii nyingine, hii alikuwa tagged na official trainer wake huyu ambaye ni Denza trainer. Zile ambazo yeye amepiga kuziposti hajaziacha kwenye akaunti yake, amezifuta zote. Sasa watu wanajiuliza hiki kinachoendelea ni nini? Ndo yale yale ambayo watu walikuwa wanajiuliza kwamba yatakuja kutokea kwa mwamba huyu wa Lusaka akaondoka au hana furaha kweli, ambapo inaonyesha kwamba jamaa ni kama anataka kuondoka vile, mkataba wake ni kama unaelekea mwisho, na wengi wanadai kwamba anaweza karudi tena klabu ya Simba, lakini wengine wanasema sasa hivi sidhani kama ni muda wa Chama kurudi tena Simba kwa sababu era yake ishapita. Kwa hiyo sasa hivi hata Yanga yenyewe akiondoka, kama atabaki Tanzania basi anaweza akachukuliwa na timu hizi ndogo ndogo, kwa mfano akina Ken Gold na timu zingine, lakini si timu kubwa kama Yanga na Simba au Azam kwa sababu era yake ishapita sasa hivi, muda wake ushapita. Kwa hiyo ni ngumu kidogo kwa Chama kuchukuliwa tena na timu. Kitu ambacho wengi wamejaribu kukizungumzia kwenye hili sakata la Clatous Chota Chama na klabu ya Yanga, wengi wanazungumzia kama jamaa ni kama vile anatengwa kidogo kidogo hata na viongozi, lakini pia na wachezaji wenzake. Kwa mfano tukio ambalo limetokea juzi ambalo Stephane Aziz Ki alikuwa anaoa, Chama hajaonekana sehemu yoyote ile, kitu ambacho wengi wamejiuliza kulikoni, wakati Chama na Aziz Ki na Pacome ni washikaji ambao kwa kifupi hata mwanzoni kule picha zilikuwa zinatembea sana, ni kama washikaji ambao kwa kifupi ni kama wanapendana. Sasa kitendo cha kutokuonekana kwenye harusi ya mshikaji wake Stephane Aziz Ki bado kimeibua utata na mjadala mkubwa kwamba huenda pia ni chanzo cha jamaa kuona kama vile anatengwa kwenye klabu, kwa sababu ukiangalia kwenye hiyo harusi wengi wamehudhuria, mastaa ambao pia ni washikaji wake wa karibu wa Stephane Aziz Ki walikuwepo pale, utawaona kina Dickson Job walikuwepo.
Akina Bakari Nondo Mwamnyeto walikuwepo, lakini pia akina Pacome Zouzoua, akina Yao Yao Kouassi, hao wote walikuwepo, akina Khalid Aucho, akina Msonda walikuwepo. Sasa just imagine mtu kama Msonda ambaye wanatoka nchi moja naye alihudhuria kwenye hiyo harusi, lakini mwamba wa Lusaka hakuonekana kabisa kwenye hiyo harusi. Sasa kuna sintofahamu kwa sababu pia huenda labda ni chuki ambazo zinaendelea kati ya wachezaji hao wawili, kwa sababu wote wanacheza namba moja. Lakini pia utata zaidi ulikuja kuonekana kwenye mechi ya mwisho ambayo Yanga walikuwa wanacheza kabla hawajaingia kwenye hii nini, kwenye mapumziko kidogo, ambapo Stephane Aziz Ki alikuwa ametoka kulipa mahari na wengi wakaamini kwamba huenda asicheze kutokana na kile ambacho kimetokea mbele yake. Sasa cha ajabu tukaona Aziz Ki amepewa dakika zote 90 alizicheza. Lakini pia ukitokana kwenye situation kwamba alikuwa kwenye tukio ambalo lilikuwa linamhusisha yeye mwenyewe personal, sio la kitimu, wengi waliamini kwamba huenda anaweza asianze akaanza Clatous Chota Chama, lakini cha ajabu mwamba akakidimua dakika 90 zote na Chama yupo bench. Sasa huenda pia hiyo imejaribu kumfrustrate na kuona kama anachukuliwa poa, yani thamani yake haionekani, kwa sababu mchezaji wa kiwango cha Chama kukaa benchi dakika 90 zote afu anacheza mtu ambaye pia ametoka kwenye shughuli afu mechi kubwa kama Yanga na Singida Black Star. Sasa lazima kutakuwa na warakini na lazima kitatokea, yani lazima atatokea tu minong'ono kwamba hiki ni nini ambacho kinaendelea. So haya ndo majibu ya vile vitu ambavyo watu walikuwa wanajiuliza sana kwamba ni kwa nini jamaa amefuta picha zake zote hizi. Huenda pia hii ni sababu ambayo mojawapo ipo, lakini pia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini chini ya carpet juu ya Clatous Chota Chama na kile ambacho kinaendelea kwenye huu mpira wa Tanzania. Wengi walisema ujio wake kuja Yanga si kwamba alikuwa na mapenzi na klabu hiyo, lakini alifuata pesa ambazo alikuwa ameahidiwa na rais wa klabu hiyo, Engineer Hersi Said. Na Engineer Hersi Said si kwamba alifanya usajili wa Clatous Chota Chama kwa ajili ya kuja kuziba pengo la mtu yoyote, hapana. Ila ni usajili ambao ulifanyika kwa ajili ya kukomeshana, maana timu hizi za Kariakoo ndo tabia zao hizi ambazo wanazifanya, kukomeshana tu. Lakini si kwamba unaweza ukakifanya kitu kwa faida labda ya klabu, la hasha, lakini unaweza ukafanya kwa ajili ya kumkomesha mtu. So hichi ndicho ambacho kilitokea pia kwa Clatous Chota Chama, kwamba usajili wake haukuwa ni usajili wa kwamba eti ni usajili ambao ulikuwa planned, yani kwamba atakuja kusajiliwa na Yanga kwa ajili ya kuja kuisaidia labda somewhere, japo ndio kwa kipindi kile Yanga walikuwa wanajiandaa na michuano ya kimataifa, so hata yeye mwenyewe umuhimu wake ulikuwepo kwa kipindi kile, lakini sasa hivi Dar es Salaam Young Africans hawapo tena na mashindano ya kimataifa, wanashiriki mashindano ya ndani. So ndio maana unaona hata thamani ya baadhi ya wachezaji ambao kwa kipindi hicho walikuwa na thamani kubwa sana kwa kuangalia kwenye mashindano ya kimataifa, lakini toka Yanga aage mashindano ya kimataifa, hao wachezaji wanaonekana sio ruru tena, kwa sababu moja, hii ligi yetu tunafahamiana, wachezaji wengi wanafahamiana, so wanajua huyu ana staili gani ya uchezaji. Sasa kwa upande wa Clatous Chota Chama wengi wanamjua kwa sababu si fastest player, yani yeye ni slow, yani anaweza kakaa na mpira watu mnashambulia, lakini Chama yeye ni mtu ambaye ni slow but sure. Sasa kwa timu ya Yanga kwa sasa hivi jinsi ilivyo ni sure and fast. Sasa ukianza kuangalia yeye upande wake huu mpira hauwezi, na ndio maana anakuwa excluded sana na makocha wengi wanaokuja pale Yanga, anakuwa ni second selection baada ya Aziz Ki ndo anaingia yeye. Ni mara chache sana ukamwona Clatous Chota Chama akaanza kwenye kikosi cha Yanga, Aziz Ki akaanzia mbao ndefu. Sasa inatokeaga mara moja moja, so hiki ambacho pia kinaendelea huenda pia hata yeye mwenyewe kimemdiscourage sana, kwamba anaonekana kama ni second selection, kitu ambacho kwa ustari alionao haoni kama anaweza akawa kwa namna hiyo. So tuendelee kusubiri, tutaona mengi. Na leo klabu ya Yanga wana mechi na Mashujaa. So tutaona kama atakuwepo kwenye kikosi au la, na wengi wanazungumzia kwamba huenda labda ni kiki, jamaa anataka kujiongezea maybe labda followers and viewers and somehow kufuatiliwa sana, lakini mimi siamini kama ipo hivyo. So let's keep waiting and see what are going on through Clatous Chota Chama and his club Dar es Salaam Young Africans. Will know everything and I will post, I will share you everything when I get.